Moige William. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, na aliyekuwa Jaji Mkuu Willy Mutunga amefika baada ya kuandamana hadi katika makao makuu ya DCI, na mwandishi wetu Mike Kaguongo yupo katika eneo hilo. Hebu tusikilize ni kipi ambacho kinajiri. Mike?
Naam, swadakta, asante Joash Onsare na kupata vizuri kutoka hapa katika lango kuu la kuingia katika makao makuu haya ya DCI ambako kama ulivyosema awali ni kwamba aliyekuwa jaji mkuu, nazungumza kuhusu Willy Mutunga pamoja na wanaharakati wengine takriban 7 hivi wameweza kuingia katika eneo hili kuweza kuhakikisha kwamba wanayaleta malalamishi yao dhidi ya kutekwa nyara kwa baadhi ya wanaharakati na vile vile madaktari. Yupo mwanaharakati vile vile ambaye aliweza kutekwa nyara hapo jana usiku na hadi kufikia sasa hajaweza kupatikana. Anajulikana kama Shad Khalif ambaye hadi kufikia sasa hajulikani aliko. Awali hapo jana yule afisa wa afya anajulikana kama Austin Omondi aliweza kutekwa nyara mida ya saa 7 dakika 20 hivi na baadaye akaweza kuachiliwa mida ya jioni. Kwa hiyo wanaharakati hawa wakiongozwa na aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga, Boniface Mwangi pamoja na yule ambaye ni mwenyekiti ama kiongozi wa Haki Afrika Hussein Khalid wameweza kuingia hapa, ila hali ya usalama imeweza kuimarishwa kweli kweli. Iwapo mpiga picha wangu atakuonyesha, hawa ni maafisa wa kupambana na ghasia wajulikana kama Anti-Terror Police Unit ATPU wameweza kuwekwa eneo hili. Sio hawa peke yake, wapo takriban maafisa wa usalama 50 katika barabara hii ya Kiambu. Awali barabara hii ilikuwa haipitiki, manake walizuia magari kuweza kupita hapa na hakuna gari lolote lilikuwa linaruhusiwa wakati ambapo wanaharakati hawa pamoja na Willy Mutunga wakiweza kuingia katika eneo hili. Wameruhusiwa baadaye, takriban dakika 20 zimepita hivi, wameweza kuruhusiwa kuingia katika makao haya makuu ya DCI kuleta yale malalamishi yao, ila hatujui labda yatakayojiri baadaye. Tunasubiria hapa nje tuweze kufahamu yale mazungumzo ambayo watakuwa nayo na wale viongozi ama wakuu wa DCI dhidi ya kukamatwa kwa baadhi yao wanaharakati na vile vile baadhi ya wale ambao ni waandamanaji wa kupinga mswada wa mwaka 2024. Kumbuka hayo maandamano bado yanazidi kuendelea, wa vijana wakidadisi kwamba watakuwa wanaendelea nayo hapo kesho. Vile vile zipo duru za kuaminika na ambazo zinasema vile vile watakuwa wanafanya hayo maandamano siku ya leo jijini Nairobi. Bado hadi kufikia sasa hawajaweza kujitokeza, ila hawa viongozi wao wamefika eneo hili kuleta malalamishi ya kukamatwa ama kutekwa nyara kwa baadhi yao katika maeneo tofauti. Na vile vile Boniface Mwangi tumesema naye hapo awali, takriban dakika 30 zimepita, akitufahamisha kwamba vile vile amepokea vitisho kutoka kwa baadhi ya maafisa wa polisi wakisema kwamba vile vile yeye watamkamata kwa mara nyingine. Kumbuka aliweza kukamatwa juma lililopita siku ya Alhamis wakati akifanya maandamano na vijana pale mjini jijini Nairobi, na baadaye akaweza kuachiliwa siku ya Ijumaa. Kwa hiyo hadi kufikia sasa tunasubiria huku ndani tusikie wataambiwa nini na wale viongozi wa DCI, na punde tu watakapoondoka tutakuwa tunasema nao watufahamishe mawili matatu ni vipi ambavyo watakuwa wamearifiwa awali. Kama nilivyokufahamisha ni kwamba wamezuiliwa kuweza kuingia eneo hili, lakini baadaye wakaweza kukubalishwa, ila maafisa wa usalama bado ni wengi kwelikweli, na hilo halijaweza kuwazuia wale wanaharakati kufika na kuingia katika haya makao makuu ya DCI. Kwa hiyo Joash Onsare pamoja na mtazamaji wetu tunazidi kufuatilia haya hapa nje ya lango la DCI, ila wamekataza waandishi wa habari kufika karibu na lango lenyewe. Tuko tu takriban mita 50 hivi kutoka kwenye lango la DCI, manake wamekataza waandishi wa habari kufika katika eneo hilo, ila kwa sasa tunasubiria watakapoondoka tu tutakuwa tunasema na wao waweze kutufahamisha yale ambayo yatakuwa yashajiri kutoka upande ule wa ndani. La ziada halipo.
Kwa sasa tunazama, tutaibuka baadaye tukufahamishe Joash na pamoja na mtazamaji wetu yale ambayo yatakuwa yashaibuka. Mie Mike Kaguongo, kwako studio.
Naam, shukran sana Mike Kaguongo ukitujia mubashara kutoka makao makuu ya DCI hapa jijini Nairobi. Na mtazamaji, kila wakati tunahakikisha tunakupa matukio na vile vile matokeo kuhusiana na shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika katika kaunti zote 47.
Sawa sawa.
Hivi sasa tuendelee kukutaarifu kwenye taarifa zingine kwamba familia moja